Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambao nimekuja Christmas kumtembelea Dad, na nashukuru Mungu kwa sababu nimemkuta ako na amani, ni mzima na Mungu ameendelea kumhifadhi. Na kwa siku ya leo ningependa nikaweze kushukuru Dad kwa sababu ya kutulea na kutuweza kuwa mzazi wa kutubariki tuendapo turudipo, huwa amekuwa akitunenea mambo mazuri, na hakika nimeona maneno yake akifanya kazi katika maisha yetu. Maana siko peke yangu, niko na tuko watoto wengi, na hakika kama mtu ambaye Mungu ameweza kusaidia nikaweza kufunuliwa na kuweza kujua kazi ambayo dada alikuwa akifanya. Hakika nimeona ya kwamba wazazi wanakuwa na kazi ngumu, lakini saa zingine kama watoto tunaenda tunakaa tunaona ni kama labda wazazi hawakufanya kazi. Kwanza ningependa nikamkaribishe dadi akaweze kuwasalimia na akaweze kuambia hata yeye ni nani, mkaweze kumjua. Dadi, karibu sana uweze kuelezea mtazamaji wewe ni nani kidogo, ili tuweze kuendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka kutoa shukurani kwa ajili ya kutembelewa ni kijana wangu.
Amen.
Nimeokoka na ninaendelea na safari ya kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Licha na mambo yote, namfahamu Yesu ni Bwana.
Amen.
Simbarikiwe watazamaji.
Amen. Amen. Asante dadi. Dadi, najua ya kwamba sisi umetulea tukiwa watoto wengi, na hakika ni kama mimi natambua wakati nilikuwa mtoto mdogo, ukiwa uko unafanya kazi kama hujaritaya, nilikuwa nakumbuka tu vile ulikuwa ukifanya kazi ya kuenda kutafutia, ukitutafutia pesa ya kukula, tukaweze kusoma. Na hakika watoto tuko wengi, lakini hakuna mtoto hata mmoja haukuweza kusomesha. So kwa sababu ya jukumu hicho dadi, ningependa siku ya leo nikushukuru, niseme ni asanti kwa sababu ya kutulea, kwa sababu ya kutusomesha na kwa sababu ya kutubariki ili tukaweze kuwa watoto ambao wanaheshimika.
Thank you. Thank you. Amen. Yeah. Amen.
Maana heshima zote tuko nazo, ama ile baraka tuko nayo, tunaamini ya kwamba ni wewe umetubariki.
Amen.
So hii ni siku ya kwamba niseme ni asanti, na Mungu akulinde, na Mungu aendelee kukupea nguvu, afya zile ambazo Mungu huwa anapea watu ambao wamemfanyia kazi.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi naamini ya kwamba wewe umefanyia Mungu kazi, na hakika sina shaka ninaposema ya kwamba Mungu akubariki sana.
Hallelujah. Yes. Amen.
Amen.
Nami ninataka kutoa shukrani zangu. Nilipokuwa nikilea, sikulea kama watu wa dunia. Nilikuwa na lengo la kutoa familia chini, nifikishe pale niliweza, na kutokea hapo nikaona ono, ninafuatana na ono ya jamii ikielekea kupanuka.
Amen.
Ninaposikia fulani anapanuliwa na Mungu, ninakumbuka kutoka pale sacrifice niliyotoa. Sikukuwako tajiri, lakini nilijuana na Mungu kutoa shukrani kwa ajili ya jamii, na ndio sababu mpaka wa leo ninasema jamii itapanuka na sisi tutakaa chini tukiona matendo yake Mungu.
Amen.
Na ninaposema ninabariki kizazi, Biblia inaniambia tubarikiwe kizazi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini ninaono ya kizazi ya nne ambao ninafanyia kazi.
Amen.
Ninatoa shukurani zangu kwa ajili ya kizazi hicho. Wale watakapozaliwa watakuwa wanajuana na Mungu, hakuna mmoja atakapopotea.
Amen. Amen.
Ndio.
Asante dad. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kusikia kutoka kwako, na labda dadi, kwa sababu tuko katika msimu wa Christmas na kuna wazazi wale ambao Wamebarikiwa na watoto, lakini unakuta yule mzazi ama yule mtoto pahali yako labda hajaweza kufanikiwa, lakini kwa sababu hakai karibu na mtoto, na yani yule mtoto hakai karibu na wazazi wake, na sasa yule mzazi pahali ako anajua mtoto wako labda amenawiri ama ameendelea, na ikifika wakati wa sikukuu kama wa siku ya leo, kwa sababu yule mtoto pahali yako unakuta labda mambo haijamuendea vizuri, unakuta labda kuna changamoto, na unakuta sikukuu kama hii labda ule mtoto hakuweza kutuma kitu ya Krismasi, labda amejaribu, amejikakamua kwa njia hii na ingine imeshindikana kabisa, na akasema sasa juu sina uwezo ama sina namna, wacha tu ikae hivyo. Lakini ule mzazi pahali yako anaanza kunungunika, anasema sasa huyu mtoto wangu hajanitumia Krismasi, anaanza kutoa mambo inakaa ni kama ya laana. Mzazi kama huyo dadi, kwa sababu wewe tangu mimi ni unilee kama mtoto wako, sijawahi ona ukitoa neno lolote la laana katika familia hii yetu. Mzazi kama huyu unaweza mpea advice gani ama unaweza mwambia jambo gani la kumweza kumwelekeza?
Mzazi kama huyo, kuna wazazi wa aina mbili. Wazazi wa aina mbili ni wale ambao wanajua Mungu na wa pili ni wale wanategemea nguvu zao na mawazo yao. Wale wanamjua Mungu wanataka kusema wanategemea Roho Mtakatifu awaongoze.
Yes.
Lakini kwa maana ni wengi ambao hamjui Roho Mtakatifu, nataka kuadvise wazazi. Mtoto ni kipawa ulipewa na Mungu, ukitunze na kiondoke ili nayo kinawiri.
Amen. Yes.
Kule akikosa kuwa na chochote, siku ya kesho ni mwingine atalete mali.
Yes.
Akikosa ni juu yako kushughulika na jamii yake au na yeye binafsi, ili uweze kutoa dhabihu kwake.
Amen.
Unapotoa dhabihu kwake, maisha itabadilika na hautakuwa na shida na kusema anakutenga, kwa maana unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Usianze kupiga kelele kwa ajili anakosa. Hata wewe pia maisha yako ukianza kuangalia, utaona hata wakati mwingine ulikosa.
Ulikosa, ni kweli.
Lakini nashukuru Mungu kwa maana nilipokuwa mdogo nili make sure wazazi kwanza,
Amen. Yes.
jamii baadaye, na Mungu akanisaidia. Sasa sina wazazi, lakini hawakuondoka ajabu au lawama yoyote, waliwasha baraka kwangu, na baraka hizo ndio naendelea nazo.
Amen. Amen.
Ndio.
Amen. Asante. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea mawaida hayo na mwelekeo huo. Na labda dadi, katika familia kama sasa, kama sisi, kama wacha nipeane mfano kama familia yetu.
Yes.
Sisi hapa tu sisi ni wabarikiwa, na katika kubarikiwa bado hatujabarikiwa the same. Kuna yule ako juu kidogo, kuna mwingine ako katikati, na kuna bado familia zingine watu wanakuwa wamebarikiwa, lakini katika ufunuo ambao mimi niko nao kama mtu ambaye nimesaidiwa na Mungu, kuna katika familia kuna mzaliwa wa kwanza ndio tunaita first born, alafu kuna hao wengine wanafata.
Yes.
Na katika wazaliwa wa kwanza ama mzaliwa wa kwanza first born, watoto wengi wenye wanafata yule mzaliwa wa kwanza, watoto wengine wote wanafaa wakuwe ni kama wanamsikiliza kwa sababu yeye ni kama mkubwa.
Yes.
Lakini unakuta familia labda tunapobarikiwa kama watoto, unakuta labda ule first born kwa familia hajabarikiwa, alafu hao watoto wengine hata labda last born wamebarikiwa. Na unakuta wazazi wengine yule mtoto ambaye amebarikiwa sana katika familia, labda hata kama ni last born, mzazi unaona ni kama ni yeye anaegemea, ndiye anataka Aamue mambo ya kifamilia, ndio wanataka wapeane mashauri. Ule firstborn ambaye anafaa waelekeza ama wapatie mawaida, hawataki kumsikia kwa sababu hajainuka pahali. Na unakuta wazazi wengine wanaegemea wale watoto ambao wanaona wao ndio wako na uwezo wa kifedha katika hiyo familia. Wazazi kama hao ambao wanapuuza firstborn, wanadili na wale wenye wanaona ni kama ndio wako na kifedha wakuwe wa kusema kwa jamii, unaweza wa advise aje? Kwa sababu naonanga ni kama inaletanga shida because ukiwa kama wewe ndio firstborn, ndio mkubwa, unaona watoto wengine wadogo wako wanafanya mambo haistahili, lakini ukitaka kuwaelekeza kwa sababu wewe hauna kifedha ama haujasimama vizuri, unaona ni kama wanakupuuza na mzazi ana support. Jambo kama hili unaweza saidia namna gani, dad?
Ninataka kusema hivi, ni Biblia inasema watu wanaanza nyumba, mke na bwana wanabarikiwa na mtoto. Walipobarikiwa na mtoto, walimbariki pia kwa Mungu.
Amen.
Wakatoa dhabihu na wakanena mambo mazuri. Maneno hii ingine inakuja kwa mtoto huyo, ni mtoto aliyobarikiwa kutoka kwa baba na mama. Wewe mzazi wa aina hiyo, nataka kusema tafuta kiini ya kuongoza jamii yako na usiangalie mali. Uwe na hekima ya kulea watoto na kuwaelekeza na njia ya kiungu. Na wakati utakapo manto utakapopeana, usijaribu kupeana kwa mapendeleo, ati kwa maana huyu analete hii au hii, lakini kumbuka huyu ni mzaliwa wako wa kwanza na atakuwa wa kwanza, na una maneno ulinena juu yake na hatutafungua ka. Kwa hivyo watoto hawa Bwana uwasaidie ya kwamba mtoto huyu ndio kiongozi wenyu, awe ako naye au hana, msikize.
Amen.
Yes.
Asante Daddy kwa sababu ya kutupea mwelekeo huo. Nasema ni asanti na Mungu akubariki sana na aendelee kukulinda. Maana mimi najua ya kwamba Mungu ako ndani yako kulingana na vile umetulea na kulingana na vile umeenda ukitupea mawaida, na hakika tumeenda tukifanyisha mawaida hayo ambayo umetupea, umetufundisha, na tumeona Mungu ameenda akitubariki, akituinua kwa sababu ya mafundisho hayo. Na kwa mtazamaji na wewe, ningeomba tu kupitia mashauri ya Daddy hayo ambayo ametupea, ukaweze kuyatafakari na ukaombe Mungu akaweze kukupa Roho Mtakatifu akaweze kukuelekeza ili unapo handle watoto wako ama unapobariki watoto wako ama unapotoa maneno, unapotamkia watoto wako, akakuwe ni maneno ya baraka wala sio ya laana. God bless you.